Min adabi al-akli, miongoni mwa adabu za kula. An Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ta'kulu bishimali fa inna ash-shaytana ya'kulu wa yashrabu bishimali, rawahu Muslim. Imepokelewa kutoka kwa Jabir radiyallahu anhuma amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, la ta'kulu bishimali, msile kwa mkono wa kushoto. Wako watu wanaiga tabia ya kimagharibi, haonekani kwamba anakwenda na wakati, ni mtu msomi huyu, skola, anakula kwa mkono wa kushoto. Au mwingine anakula kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia, mkono wa kushoto kushika kinywaji. Ukimkataza anakwambia sasa kuna ubaya gani? Nitakunywaje? Nitakunywaje? Kwani huo mkono unaotumia kula huo huo utumie kunywa? Sasa kwani mkono huu una kazi gani? Mkono huu Mungu una kazi gani? Wallahi wako watu wanasema hivi. Sasa kama unauliza hivyo, basi itokee siku moja pia umechamba kwa mkono wa kulia, chamba, baada ya kumaliza kunywa nawa kwa mkono wako wa kulia, kojoa nawa kwa mkono wako wa kulia. Fanya hivyo, unaweza. Mbona kwenye kula tu unaleta nahau nahau hizo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwona sahaba anakula, anamwambia kul biyaminika, kula kwa mkono wa kulia. Alikuwa anakula kwa kushoto, akasema la astati', siwezi. Rawi wa hadithi anasema wama mana'ahu illa al-kibr, hakuna kilichomzuilia isipokuwa ni kiburi tu. Mtume akamwambia dua mbaya, la stata'ta, hutoweza. Pale pale ukaparalaizi mkono wake wa kulia, kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kula wewe kula kwa mkono wa kulia. Wengine wanakuambia sasa nitachafua glass. Kwani unakula uchafu? Huo unakula ni uchafu mpaka uchafue glasi? Alafu je, ni kweli kwamba usiposhika kwa mkono wa kulia ukiogopa kuchafua, hiyo glasi kutoka hapo yarudishwa kwenye kabati? Kwamba hii haikuchafuliwa, haya irudisheni kwenye kabati. Inatokea hivyo? Siyaofa pia. Sheitani, sheitani huyu sheitani. La taakulu bishimali, msile kwa mkono wa kushoto. Haya ndio mafunzo yetu katufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafunzo haya ni ghali kuliko kila kitu, kuliko mila ya Marekani, kuliko mila ya Waingereza, kuliko mila ya kadha wa kadha wa kadha katika mashayatini. Fa inna shaytana yaakulu wa yashrabu bishimal, kwani hakika shaytani yeye anakula na kunywa na mkono wa kushoto. Wewe wataka huyu ndio unamuiga, ndio raha kuambiwa na wewe ni mfuasi wa shaytani, wewe ni mfuasi wa shetani mwekundu. Kuna baadhi ya watu wako kwenye matimu hayo ya mashetani wekundu. Hatusemi kwamba matimu ya mipira yote yanafaa, yote ni lahau na lahau, lahau na lahau, upumbao ambao haustahiki kwa Muislamu. Lakini kuna timu kabisa inaitwa hii timu hiyo ni ya mashetani wekundu, na yeye ndio mshabiki mkuu wa timu hiyo. Anaona raha kwamba yeye ni mfuasi wa shetani katika kula, anaona raha kwamba anaambiwa anamwiga shetani katika kunywa. Shetani ndiye anakula kwa mkono wa kushoto, shetani ndiye ambaye anakunywa kwa mkono wa kushoto. Na hii ni dalili kwamba shetani anakula na shetani anakunywa. Hii ni dalili kwamba wanakula mashetani na wanakunywa, na baadhi ya wakati wanakula na wewe kwenye chakula chako ulichokitafuta kwa jasho lako. Pale unapokiuka misingi uliofunzwa na dini yako, asiyesema bismillah wakati wa kula anakula na shetani. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, bismillah tu ndio itakomnyima tonge shetani, na ndio itakomfanya shetani ale na wewe utakapokuwa kuisema. Usiposema bismillah wakati wa kula unakula naye shetani. Usipoingia na dua na adhkari za kuingia nyumbani, wewe Muislamu na mafunzo yako, hukuumba uyekaa holela holela, unaingia nyumbani unapiga miruzi, unaimba, unaingia kwa dua. Ukiingia nyumbani bila ya dua, waingia na shetani, na unakula naye na utalala naye kwenye nyumba yako.
Na ukitenda tendo la jimai la ndoa na mke wako washirikiana naye. Haya yote yapo taarifa. Kwani tulikuambiwa kwamba anapomwingilia mtu mkewe wa halali aombe ile dua, bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Nini maana yake? Kwamba shetani anashirikiana na wewe kwenye lile tendo. Kwa hiyo ukiomba dua hii anakaa mbali na wewe. Kwa hiyo watu wawe hadhar katika hilo. Ukiingia nyumbani bila dua unaingia naye. Anaingia nyumbani kwa dua, shetani anakaa nje, analiambia jeshi lake, la mabita lakum wala asha, nyumba hii leo hakuna kulala hapa wala hakuna chakula. Kwa nini hakuna vitu hivyo? Huyu bwana akaingia na dua, na dua hiyo ukisoma wale wanakitwa na Allah hawaingii. Kwa mambo yote ni katika kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wako mbali kabisa na kuijua dini yao. Rawahu Muslim.